Chochote.
Nguvu ya G ikoje? Nini maana ya G?
G ni mtoto, ni watoto wangu.
Tunataka kujua maana ya G.
Maana G ni G, ni majina ya watoto wangu nitakaobarikiwa kuwa nao.
Kama ni Glory, Gladness.
Inaweza ikawa yani vyovyote as long as
What's your favorite name from G?
ipo. Sasa hiyo ni exclusive akishafika.
Tutegemee labda kuna mabadiliko yote Elizabeth kabla ya ndoa,
Mabadiliko yote kabla na kama
kuwa na mtoto, maana sasa hivi tunaona sana unatamani kwenye story zako za Insta unaweka sana picha za watoto wana smile, unaweka hivi.
mimi napenda watoto yani maisha yangu yote, na nadhani kumlea mdogo wangu akikua ndo kitu ambacho kilinifanya nikapenda zaidi. Kwa sasa hivi kwa kweli hapana. Sijui, lakini I said niko busy, nalala saa 10 naamka saa 1. My reaction is sijajua kwa sababu hicho kitendo hakijanitokea, lakini ni taarifa ambayo kidogo itanishtua of course, lakini ni vitu ambavyo vipo. Alafu kitu kikishakuwa kimetokea huwezi kukifuta. Ni busara tu itumike kwa sababu mwisho wa siku huyo mtoto atakuwa hana hatia. Yeye ni kiumbe tu kilicholetwa.
Unaamini kwenye uchawi?
Mimi siamini kwenye uchawi kwa sababu naamini kama uchawi ungekuwepo kweli, labda upo, lakini mi binafsi sijui, kwa sababu kama ungekuwepo pengine nisingekuwepo mimi hapa.
Katika makuzi yako yote ushawahi kwenda kwa mganga upate kitu fulani?
Hapana, ila nishawahi kumsindikiza rafiki yangu kwa mganga. Rafiki yangu zamani zamani, utoto utoto. Hiyo ni nyumba yangu ya pili. Nyumba yangu ya kwanza iko Kimara, ambayo sasa sio yangu tena kwa sababu kuna kipindi nilimzawadiaga mama yangu kama zawadi ya birthday, kwa hiyo ni ya kwake na anaipangisha, hiyo ni ya kwake tena. Kwa hiyo naweza nikasema hii ni ya kwangu mimi ya kwanza. Kiukweli ni nyumba ambayo ninaijenga kwa kujikusanya. Mimi sina hela za hivyo. Ni Mungu akinijalia nikipata kazi hii naweka. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakitakuwa cha haraka, lakini it depends kadri ya Mungu anavyonibariki. Unaweza kukuta ikatokea deal ya bilioni pap, nikaimalizia chap.
Kwenye casting yako umemwongelea Mariam Ismaili. Kwa nini umemwongelea Mariam in deeply way vile kwenye
Yes. I love her acting. I think she's so natural. Ni mwigizaji mzuri sana. Yani ni mwigizaji mzuri. Yeah.
wewe umeinuliwa kama mtoto, labda tutegemee Lulu naye atakuja kumuinua msanii yeyote kutoka from the scratch kama mtoto na kukuza.
Nikiona kipaji kama alivyoona cha kwangu Dr. Cheni, sitokiacha.
Mahusiano yako na Dr. Cheni sasa hivi yakoje? Maana tunaona unakubali kile unacheni.
Kama yalivyokuwa siku zote. Mimi ni mtu ambaye sio kila kitu nafanya kwenye mitandao, au pengine kadri umri unavyozidi kwenda pia nimekuwa napunguza. Pengine kuna kipindi nilikuwa nafanya sana hivyo, lakini kadri umri unavyozidi kwenda kuna vitu napunguza. Mahusiano yangu na Dr. Cheni yako vile vile. Ni baba yangu mlezi na ataendelea kuwa hivyo siku zote. Nyumba ambayo ninajenga sasa hivi ni ya gharama sana, na ndio maana nikasema haitakuwa ya haraka. Mpaka nijikusanye, nijikusanye, nijikusanye. Ila ni ya gharama sana. Ni nyumba yangu ya pili ya.
Ni nyumba yako ya pili?
Lakini ni nyumba ambayo ndo dream house yangu, kuanzia eneo nilopata, sehemu ambayo nitaka kuishi hivyo.
Ya kwanza ilikosti kiasi gani?
Sikumbuki, ni zamani. Nilianza kujenga nikiwa miaka 14. Hiyo ya kwanza. Ila kwa haraka labda milioni 80.
Kwa haraka haraka tu kwa kukisia. Milioni 80.
Yeah.
Kwa hiyo ya sasa hivi inaweza ikawa kubwa kuliko.
Ni kubwa kuliko, ni zaidi. Jamani, asanteni.
La mwisho la kuambia Watanzania, Lulu, tumalize.
Kwa la mwisho la kuambia Tanzania ni kwamba kazi yangu ya mimi imeingia sokoni rasmi. Support ambayo mmekuwa mkinipa kwa miaka takriban 10 na tunaenda sijui 20 na ndio support ambayo ninaitegemea kuanzia sasa hivi. Kazi yangu mimi kubwa ni kuhakikisha I make you proud na nawaletea kazi iliyo nzuri, kazi iliyo bora.